Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mungu wetu ni mwema, ametupa uzima na tunajivunia kuwa wana wake kwa sababu ya maisha haya ambayo ametupa. Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa tu kukutia moyo kwamba kuna neema. Haleluya. Huenda ikawa unapitia hali ngumu, usichoke. Kuna wakati wa kila kitu na mwisho wake tutavishwa taji. Haleluya. Askofu akatuambia asubuhi kwamba katika lile jangwa ambalo unalipitia tamani kulitoka. Kama ni makusudi ya Mungu upitie katika lile jangwa, pitia tu katika lile jangwa, na mwisho wa lile jangwa utapata kuna kitu Bwana atafanya katika maisha yako. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna hali ngumu unaipitia, be encouraged in the Lord that there is something God is doing in your life, and at the end of it all, you'll come here to testify what the Lord has done to you. Haleluya. Kwa hivyo muda wetu ni mzuri na ninajua askofu amejiandaa vizuri sana ili akaweze kuhudumia kila mmoja aliyeingia katika nyumba hii. Kwa hivyo lako tu ni kutega sikio na kuwa makini ili atakaposhuka katika haya madhabahu awe amehudumia moyo wako. Haleluya. Kwa hivyo sasa tukaweze kuweka tu mikono yetu pamoja tunapomwalika askofu akaweze kunena nasi.
Hallelujah. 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 God is good and all the time.
And that is nature. Wow.
Na naomba useme kwa sauti, msinitatize vile umetatiza mama wakati wa kuimba. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Ukisema ninakusikia tu. God is good and all the time.
All the time. God is good and that is his nature. Wow.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Inawezekana.
Si masaa ya kujikuna kuna, ni masaa ya kuniangalia hapa. Haleluya.
Amen.
Uza jirani yako mwambie inawezekana. Nitafute kidogo.
Inawezekana.
Mwambie jirani yako inawezekana.
Inawezekana.
Nipatie dakika chache tu kabla sijafanya chochote. Tufungue Biblia kwenye Kumbukumbu la Torati 7:9. Kama tumesimama, chukua Biblia yako, simama nayo. Kama una Biblia, soma simu yako. Kama una simu, soma kwenye utasoma. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 9. Naomba watu wote wasimame na Biblia zenyu kwa heshima tu ya kusoma neno la Mungu. Deuteronomy chapter 9, chapter 7 verse number 9 and 10. Nataka asubuhi ya leo kuongea nawe kwa dakika chache sana, na kila ambacho Mungu amenipatia kinaenda kufanya kazi katika maisha yako katika jina la Yesu. Somebody nisongeshe kidogo. Angalie huku mkono wangu, angalia mkono wangu. Yeah, that's right. Usikimbie maana unajuanga sasa wewe unataka kunimess tu. Nataka ufungue Biblia yako dakika chache sana, niongee na roho yako. Nisaidie, bado hujanipata. Lakini kuna kitu nataka usikie. Hakuna message yoyote katika Biblia inaweza badilisha moyo wako usipokubali. Haleluya. Hakuna message yoyote katika maandiko matakatifu inaweza badilisha maisha yako usipokubali kwamba inaweza. Maana imani inakuja kwa kusikia, na ukisikia somebody na ukubali kile umesikia, ndipo Mungu anaanza kufanya kazi katika maisha yako. Somebody, haleluya. Neno linaweza kuhubiriwa, mafundisho inaweza kufundishwa, lakini condition ya moyo wako, maana kuna mtu ambaye hata tukaongea alichoka. Kuna mtu ambaye hata tukahubiri alikata tamaa. Kuna mtu ambaye hata tukakushauri roho yako ilichoka. Ni kama kupatia marehemu dawa. Inaanza na wewe.
Inaanza na wewe. Kuja kanisani haitoshi. Hatua ya mabadiliko katika maisha ya mtu inaanza na imani iliyo sawa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The condition of your mind ina determine yale maneno ambayo naenda kuinfuse ndani yako, kama itafanya kazi ama haitafanya. Sikiliza maneno haya. Tangia siku ulizaliwa na ukawa mtu, maisha yako ni matokeo ya maamuzi yako. Are you getting me? Maisha yako ni matokeo ya chaguo zako, choices zako. Maisha yako ni matokeo ya decisions ambazo unafanya na maisha yako wewe mwenyewe. Yesu alitembea na wanafunzi 12, lakini haikuzuia Yuda kumsaliti. Yesu alitembea na wanafunzi wakijua Yesu ni Mungu, lakini bado Tomaso alikuwa na mashaka. Yesu alitembea na wanafunzi 12, lakini bado Peter anamkana. Choice zako za maisha. Rabosa katalama. Haleluya. Unaweza kutamani kuwa kama watu wengine, lakini unafanya nini na maisha yako wewe? Unaweza kutamani kufanikiwa, lakini unafanya nini na vile ulivyo sasa? Maana vile unavyochagua ndio maisha yako yatakavyokuwa. Semeni moja inatosha. Guza jirani yako mwambie ni maamuzi tu. Mwambie ni maamuzi tu. Mwambie ni maamuzi tu. Mwambie maamuzi tu. Basi imeandikwa.
Basi imeandikwa, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu,
Nipatie sauti ya Morning Glory, nitahubiri vizuri. Hii ni yako.
Ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikaye agano lake na rehema zake kwa wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Tarudia tena. Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, anayeshika agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi
elfu. Nitasoma tena. Niko na mtu ambaye katika ibada hii kuna kupata na kuishi katika viwango vya kupata, na kuna kupata na kuishi katika environment ya kutarajia ya kwamba hata nikiwa na vitu vya mwili kuna vitu vya kiroho sina, namtaka Mungu. Are you getting me?
Hata kama ninaweza kuwa nina nyumba, hata kama nina shamba, nina vitu material, lakini kuna njaa niko nayo ya vitu ambavyo vinashibisha roho yangu, vitu ambavyo ni matokeo ya roho. Naweza kumpata mtu ambaye pamoja na mafanikio ya dunia bado anajaa na kiu ya mafanikio
ya roho. Bishop, unaongea kuhusu nini asubuhi ya leo? Nataka kuhubiri dakika chache kuhusu Mungu ni mwaminifu. Hujanipata. Mungu ni mwaminifu.
Dakika chache sana. Mungu
ni mwaminifu. Ukichoka unaketi.
Mungu
ni mwaminifu.
Nataka kuongea na roho ya mtu kwa habari hizi. Mungu ni mwaminifu. Wana wa Israeli katika Kumbukumbu la Torati walikuwa wamepitia mambo magumu, mioyo yao ikachoka, wakasikia kana kwamba hawana future tena, hawana maisha tena. Walisongwa pande zote na adui, walijua njaa, walijua magonjwa, walikuwa na tabu zao.
Maneno haya ya kwamba namba 1, jueni ya kwamba Bwana huyu Mungu ni wenu. Haleluya. Jua ya kwamba huyu Mungu sio Mungu tu, lakini yeye ni Mungu wako. Uliza jirani yako kama anajua Mungu ni wake. Maana unaweza umekuja kuomba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tu. Umekuja kuomba Mungu ambaye umesikia ameponya watu. Ndio maana utakuta una matatizo ya kuomba, unabadilisha kwenda ibada, maana unakujanga kuomba Mungu wa watu wengine. Lakini kama unajua Mungu ni wako, basi yeye anasema anaweka agano na yeye Mungu ni mwaminifu vizazi alfu, vizazi alfu, vizazi alfu. Yeye ni mwaminifu vizazi alfu. Kuna wengine wetu ambao kama si Mungu aliyetokea katika familia zetu, kama si Mungu aliyetokea kwa jamii zetu, hata kuoa wake tulio nao hatungeoa. Kama si Mungu aliyekuja kutusaidia. Mimi huwa ninaangalia maneno fulani na ninajiambia kama ningezaliwa namba 10 ama namba 9 ama namba ingine kwetu, huenda singewahi hata kusoma, huenda hata singekuwahi kuwa chochote. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu alifanya si kwa sababu ya ajali, hapana. Mungu alifanya kwa sababu yeye ni mwaminifu. Angalia jirani yako kwa macho na uambie Mungu wetu ni mwaminifu. Watu wanaweza kukuhurumia sana, watu wanaweza kukuamini vitu vikubwa, watu wanaweza jifanya wanakupenda, lakini siku ya tabu yako utajua hujui. Niko hapa nitangazie mtu, Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu, Yesu ni mwaminifu. Nasema Yesu ni mwaminifu. Huwa ninaangalia dunia hii ya kwamba watu wangekuwa wanachipuka kama mushroom tu, kama miti, hakuna Mungu, hakuna chochote, na kila mtu asurvive mpaka apate njia ya kufanikiwa kwake. Wengine wetu hatungekuwa chochote, hatungekuwa chochote. Nina habari na mtu anayenisikiliza. Huenda unapitia mambo ambayo hakuna mtu anaweza kukuelewa. Huenda unapitia mambo ambayo hata kama kuna watu wanakuelewa, wana stori nyuma ya mgongo wako. Hata kama wanajifanya wanakupenda, lakini wakiwa peke yao kuna nong'ono zao ambazo zina maoni ya kinyume na vile Mungu amekusaidia. Ninaongea katika anga. Oh. Naweza kujua siku moja utakuja kujua kwamba sio kila mtu alisema ni rafiki yako ni rafiki yako. Kuna shida yako inaweza kutajwa na watu wakanyamaza kimya. Kuna siku ya tabu yako inaweza kukupata watu wakaangalia kando. Hata wale ambao uliwasaidia, siku utanyamaza wewe, watakani kana kwamba wewe haukuwasaidia. Maana hata uliowasaidia walitaka kile walitaka wao, wenda sio kile uliwapatia, na kwa sababu haukufanya matarajio yao, hata pamoja na kuwasaidia, wewe bado sio mwema kwao. Daudi, oh, haleluya. Daudi anasema huyu Mungu kama si huyu Mungu, kama si huyu Mungu. Kijana ameteseka miaka yake, kijana amepitia uchungu. Siku ambaye ameanza kuona nikaona kwamba Mungu anaenda kumsaidia, ndugu zake wakaanza kuwa na kiwehu, ndugu zake wakaanza kuwa na vitina, ndugu zake wakaanza kuwa na shida, ndugu zake wakawa na ishu na yeye. Daudi akasema kama si huyu Mungu. Na Mungu anaambia Israeli ya kwamba katika tabu yenu, ya kwamba katika machozi yenu, ya kwamba katika shida yenu, ya kwamba katika aibu yenu, Mungu ni mwaminifu. Hujanipata bado, hujanipata. Oh, nasema Mungu ni mwaminifu. Nasema Mungu ni mwaminifu. Umeingia ibada hii unalia. Umeingia ibada hii unashindwa.
Ninaweza kuambia nani mambo yangu? Acha kuambia watu hali yako, acha kuwaeleza watu shida yako. Hata wale ambao unafikiria wanakuhurumia, wana version tofauti na hali yako, wana version tofauti na aibu yako, wana version tofauti na vile unavyoongea. Tena wengi wao wanangojea ushindwe ili washerekee, tena wengine wanangojea ukwame ili uaibike. Lakini yeye Mungu, yeye Mungu Rabushaka, yeye Mungu. Siku hizo wana wa Israeli wanauliza, itakuwaje? Itakuwaje? Hali ni ngumu. Itakuwaje Musa? Sisi ambaye tumebaki hatujui wazazi wetu, hatujui waliotuzaa wako wapi, hatujui, hatujui, hatujui tutafanyaje, hatujui tutakulaje, hatujui tutajiteteaje. Kuna watu ambao hata ukijaribu kujieleza maneno yako hawasikii. Wakisikia story yako wanafikiria wewe ndio ulikuwa na hatia, lakini maandiko inasema Mungu akasema, jueni yeye, jueni yeye, jueni yeye ni Mungu, jueni yeye ni Mungu, jueni yeye ni Mungu. Na yeye si Mungu tu, yeye ni Mungu wetu. Jueni yeye ni Mungu, na yeye sio Mungu tu, yeye ni Mungu wetu. Yeye ni Mungu wetu katika mazito, katika machungu, katika mapito, yeye ni Mungu. Weza kukaa peke yako, weza kukaa peke yako, weza kukaa peke yako. Roho yako ikaanza kusheka, roho yako ikaanza kulia. Ukiangalia mama yako, ukiangalia baba yako, ukiangalia kule umetoka na maisha uliyoyaishi na mahali umefika leo, kasema hii mtu anafanyaje? Hapa niko mtu anafanyaje? Hapa nipo mtu anafanyaje? Nimekaa sana leo, roho yangu imetamani sana nipande kwa nikahubiri kwa mtu ambaye ananisikiliza. Nimekuja roho yangu ikiwa inatamani kuongea na mtu, na si watu wote. Kuna mtu tu ambaye Bwana ameniambia nikuje nipande maneno haya kwenye spiriti yake. Mtu ambaye hizi speaker ziko tu na blow, hazina hai na zitakata. Nisikusaidie kazi yako brother. Kuna mtu ambaye roho yangu imetamani sana niongee na roho yako, maana roho yako imepigwa, roho yako imesongwa, roho yako imesongwa na mambo. Nilipokuwa nimeketi pale kwa kiti, nikasikia roho yangu inayumba, nikasikia roho yangu inalia, nikasikia roho yangu inapasuka. Maana kuna mtu ambaye umeangalia watu, umeangalia jamii, hata wale ambao ulitaka wakuelewe hawakuelewi. Hawakuelewi. Umeishi kulaumiwa mpaka na watu umewasaidia. Umefanyiwa vikao na maoni ya kinyume na watu ambao ulisacrifice maisha yako, ulijinyima starehe wafaulu maisha yao iwe ya maana, uliacha kufanya mambo yako kwa ajili yao. Lakini leo hawataki kujua unakula nini, hawataki kujua unapitia nini, wakati wewe ulitaka kujua wanakula nini, wakati wewe ulitaka kujua maisha yao itakuwaje, wakati wewe ulitaka kujua wasiposaidika wataibika. Lakini shida yako kwao ni kucheka, shida yako kwao wanatamani ghafla uendelee kushindwa mpaka ukwame. Tena wanatamani siku moja uende kwao ukiwa hauna chochote. Walikuja kwako hauna nguvu, ukawatia nguvu. Walikuja kwako hawawezi simama, ukawasimamisha. Walikuja kwako hawana direction, ukawapatia direction. Lakini katika maisha yao, mioyo yao inatamani sana ungekuwa mtu fukara mpaka hata urarukiwe. Mungu akaambia Israeli, mimi ni mwaminifu, mimi ni mwaminifu. Wanangu, Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kutangazia mtu Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kuongea kwa madhabahu haya. Huyu Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kutangaza kwa madhabahu haya, huyu Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kutangaza kwa madhabahu haya, huyu Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kutangaza kwa madhabahu haya, huyu Mungu ni mwaminifu. Nimekuja kutangaza kwa madhabahu haya. Haijalishi inaonekanaje, haijalishi wanafanya vikao wapi, haijalishi wanatumia pesa ngapi, haijalishi wanangojea aibu yako. Yesu Sakalabozaya makaterebeshika ratalabosakayama. Mungu ni mwaminifu wanangu, Mungu ni mwaminifu. Umetabika, umepitia mambo machungu, umepitia mambo ya huzuni. Kuna wale tuligrow hata hatukuwa na mtu wa kwenda kwa boma zao mjini. Kuna wale tuligrow hakuna mtu tungesema tungeenda kwa nyumba yake tukae tukitafuta direction ya maisha. Kuna wale ambao tuligrow hakuna mtu tungeenda kwake tukasema nimekuja kwako mwaka huu, nikipata njia nitaondoka. Kuna wale ambao tuliishi tukisema Bwana anatusaidia. Niko hapa nitangaze wanangu, Yesu ni mwaminifu, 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 Yesu ni mwaminifu. Sijui nini ambayo unapitia sasa, sijui nini ambayo maisha yako yanasema, sijui watu wamekuchukuliaje, sijui maisha yako sasa yanaongeaje. Ulikuwa na pesa hauna, ulikuwa na heshima imeenda, ulikuwa na jina limechafuliwa. Kenda mbele za watu kabla hujafika, tayari wameanza kukusengenya kabla hujafika kwenye vikao vyao. Kuna vile ambavyo watu wanakuita. Bwana amenituma niongee na mtu dakika chache kwa rekodi ya mahubiri yangu. Bwana amenituma niongee na mtu kwamba wale wanafurahia kufanikiwa shida yako, wale wanafurahia mateso yako, masaa yanakaribia. Oh. Oh. Kuna wale ambao
Hapo umefika ni ndoto, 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 hapo umefika ni ndoto. Safari yako haijakuwa nyepesi, njia yako haijakuwa na furaha. Nimesafiri siku nyingi sana, nikamwambia Bwana asante kwa kuniinua, kwa sababu kuna watu kama Mungu angenisaidia sijui ingekuwaje. Nimekaa nikainua macho yangu nikasema Bwana asante kwa kunisaidia, maana
maana ningengojea watu singefika hapa nimefika. Nimemwambia Bwana asante, maana ingekuwa ni wanadamu.
oh, sakalama.
Mtu ambaye amechoka, sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya, sikiliza maneno haya. Kitabu cha Esta sura ya 4, Biblia inasema ya kwamba Esta akatumana Mordekai aambiwe ya kwamba kuna njama ya Wayahudi kuuawa. Sikiliza maneno haya. Kumbuka Esta hakuwa na baba, Esta hakukuwa na mama. Esta wazazi wake walikufa, akachukuliwa kwa nyumba ya Mordekai. Mordekai hakukuwa na kazi nzuri, lakini alikuwa na moyo mzuri. Hakukuwa na kazi ya heshima, lakini alikuwa na moyo wa kushika watu mkono. Mtu ambaye ni watchman tu, anachukua binti wa ndugu yake, anakaa naye kwa nyumba yake. Baada ya Esta kupata nafasi ya kuwa malkia, Mordekai anaenda kwake, anamwambia tumepangiwa mabaya. Esta anaanza kuwa na wasiwasi ya kuokoa watu ambao walichangia kuinuka kwake. Mordekai akamwambia Esta, sikiza maneno haya, hata ukinyamaza, hata ukinyamaza, hata ukinyamaza, hata ukinyamaza, msaada wetu utatoka kwingine. Ninaongea na mtu leo, hautamalizika mwanangu, hautamalizika, hautamalizika, hautamalizika. Nasema tena, hautamalizika. Nasema hautamalizika, nasema hautamalizika, nasema hautamalizika. Mordekai akarudi kwa mtu aliyemsaidia kufanyika malkia. Maana mfalme alipotaka mke mwingine, Maandiko inasema akapeana habari. Esther hakujua, lakini Mordekai alijua ya kwamba kuna mpango ya mfalme kuoa mke mwingine. Mordekai alijua akiwa mlangoni, akaenda akamwambia, kuna taarifa hapa, mfalme anataka mke mzuri, kwa sababu yule wa kwanza amemdharau, lakini kwa sababu wewe sio wa kabila yao, usikubali jina lako likajulikana. Jina la Esther ni Hadasa. Hadasa ni jina la kwao, lakini kwa sababu Mordekai alikuwa anataka kumsaidia, akaficha jina lake, akamuita Esther ili wale watu wasijue ya kwamba yeye ni Myahudi.
Niko hapa na ujumbe kwa mtu. Mungu ni mwaminifu. Uko hapa umepitia mambo machungu, umepitia mambo, nipatie main tu alafu achana. Naona kama utaseti vyombo the whole day. Inua tu main alafu achane nawe iende vile iko.
Alisaidia yule msichana akainuka. Mordekai anatuma wajumbe, maana alifika viwango ambavyo Mordekai hawezi kumuona hivi hivi, lakini yeye ndiye alichangia kuinuka kwake. Alifika viwango ambavyo Esther akiwa kwa palace yake ndio Mordekai amuone, lazima abuka appointment, maana sasa yeye ni malkia. Akaenda tuma wajumbe, mtoto wa ndugu yake anaonwa kwa kutumia wajumbe. Kuna watu lazima wanaenda kuambia Esther ndiye akuje kwa atumane ujumbe, Mordekai ambiwe kuna kitu hujapata. Esther alikuwa na uwezo wa kupiga simu na aseme huyo Mordekai ni ndugu, ni baba yangu mdogo, acha nione, lakini hakufanya hilo. Alipomwambia tunataka kuuawa, Esther akaanza kusitasita. Mordekai akamwambia, mama, wenda haujui, wenda haujui, wenda haujui, Mungu alikupatia nafasi kubwa kwa sababu yetu. Sijui kama Mordekai alikuwa na watoto wasichana, na kama alikuwa na wao, alikuwa mtu ambaye alikuwa na roho nzuri, lakini yule aliyesaidiwa akawa na roho ya ubinafsi. Ilibidi waombe siku tatu ndio Esther aende kuongea na bwana yake kwa sababu ya Wayahudi. Lakini maandiko yanasema Mordekai akamwambia, hata usipotusaidia, hata usipotusaidia wewe, hata ukinyamaza majira kama haya,
Mungu ni mwaminifu. Niko na mtu katika ibada hii. Niko na mtu katika ibada hii. Sikujui kabisa in terms of
condition ya moyo wako sijui, lakini katika vile ninavyosikia moyo wako umeraruka vipande.
Jesus.
Kuna mtu naongea na yeye, moyo wako uko kwenye vipande. Hata watu ambao ulitarajia wasikusaidie, lakini wakuheshimu tu, hawana heshima kwako. Hata sio pesa yao ulitaka, ni heshima tu, maana uligharimika. Roho yako kile wanangojea waone watoto wako wakiomba chakula, kile wanangojea wewe pia ukwame kama vile wao waliwaipitia, lakini wewe ukawashika mkono. Tena wameapa kwa lolote hawatakusaidia,
hawatakusaidia. Mungu tunayemwabudu kwenye madhabahu haya
amenituma niongee na mtu katika ibada hii ambaye moyo wako ni sehemu ya hizi vipande vimekatika hapo. Wanangojea sana ushindwe, wanangojea sana, wanangojea sana, wanangoja sana,
wanangoja, wanangoja, wanangoja sana, wanangoja sana,
wanangoja.
Wanangoja, wanangoja, wanangoja. Maombi yao ni hata usikutane na mtu akukusaidia. Maombi yao ni kwamba na usikutane na mtu ambaye angekushika mkono wewe ukafanyika chochote. Maombi yao ni kwamba usiwahi tokea na heshima. Maombi yao, that's their prayer. Maombi yao, shida yenye uko nayo ni wao walichangia, maana ukwenda na spidi ya maisha yako kwa sababu ya kuwangojea wao, lakini wameisherekea kweli. Vile umechelewa kupata watoto wamesherekea kweli. Vile watoto wako bado ni wadogo wamesherekea kweli. Vile haujajijenga wamesherekea kweli. Walichangia kuchelewa kwako kwa sababu uliwangojea, lakini wanasherekea kweli. Wanaposikia unapitia wanasherekea kweli, mioyo yao inafurahi. Lakini Bwana amenituma kwa mtu aliye ibada. Sijui ni nani naongea na yeye. Bwana amenituma niongee na mtu, nimwambie Mungu ni mwaminifu. Yeye anaweka agano vizazi elfu. Wewe ambaye unachoka mwanangu, usichoke. Nimetumwa kuponya moyo wa mtu ambaye haueleweki. Wewe haueleweki, hata wadogo wako wamefanya vikao, wakasema huyu alichanganyikiwa, wakasema huyu hajielewi. Huenda ni mke wako amekugeuka, huenda ni mume wako amekugeuka, huenda ni mother-in-law amekugeuka, huenda ni wazazi wamekugeuka. Wakiwa na wewe wanaongea mema, wakiwa peke yao wanaomba uishiwe ghafla, usiwe na chochote. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Kama una nguvu katika miguu yako, naomba hilo wingu ni la kusimama tu. Ukiwa na nguvu ziko kwa miguu yako. Mama, unaweza kuweka mtoto wako kwa kitu ukamwacha vile Hajiri aliacha kitoto akitaka Mungu. Unaweza weka mtoto wako kwa kiti ama pembeni tu na umwangalie mtu asimwangukie, na ukasema kama Hajiri, nataka kumuona Bwana. Mungu wetu ni mwaminifu. Nimekuja kupi dakika chache sana, maana haya ndiyo maneno. Kuna mtu moyo wako ni vipande, kuna mtu moyo wako ni vipande, moyo wako ni vipande. Waliposhindwa wao, walitamani nyinyi wote msiwe na chochote, ili asiwepo hata mtu wa kumsaidia mwingine. Unapigwa vita pasipo kujua, unaandamwa bila hatia, unafuatwa na maneno ambayo sio ya kweli. Oh. Wewe ni Bwana. Oh. Wewe ni Bwana. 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 Wewe ni Bwana.
Jielezaje? Umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo, umejeruhiwa moyo. Kuna ulitarajia baraka ni laana, kuna ulitarajia mema ni mabaya yamekupata, kuna ulitarajia heshima ni dharau, kuna ulitarajia kutetewa ni kusemwa.
Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu sana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana,
wewe ni Bwana. Ninaomba tusimame, tutapiga magoti baadaye. Simama tu, simama tu, simama tu, simama tu, simama tu. Nitakupeleka mwenyewe vile ambavyo nasikia. Ruhusu tu nikuelekeze katika vile utakavyoabudu. Inua mikono yako juu. Simama, kanisa lote simama. Mama, weka tu mtoto kando. Wenda message hii sio yako leo, lakini inaweza kukufaa kesho. Wenda hii message hii sio yako leo, lakini hii message inaweza kuwa ya mtoto wako.
Wana wa Israeli wakauliza, mtu anafanya aje?
Mtu anafanyaje akiwa hapo? Mtu anafanyaje?
Roho yako imekatika vipande vipande. Roho yako imekatika vipande vipande. Hata ukijaribu kuunganisha haishikani. Hauna kazi, hauna ndoa, maisha yako yana machozi mengi sana. Tena umeumizwa moyo na watu
wa karibu sana na wewe. Mtu wa karibu sana na wewe amerarua moyo wako vipande vipande. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Watu walio tayari, kuna wingu limeshuka. Mungu ni mwaminifu. Umevunjwa moyo na watu wa karibu sana. Umerauliwa moyo na watu uliowapenda. Umerauliwa moyo na watu uliowasaidia. Umerauliwa moyo na watu ambao haukudhania wanaweza kukufanya vile. Wamerarua moyo wako kama karatasi. Wamerarua moyo wako kama kuchwala. Wamerarua moyo wako kama mattress. Hauna nguvu ya kusimama tena,
maana unashindwa. Hata kama ni kukosa, uliwakosea wapi? Watu wanaofurahia kushindwa kwako walikula chakula yako, ulichangia mazuri kwa maisha yao, ulichangia mema, lakini leo, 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 watu ambao ulikubali kuwangojea, ulikubali kuwangojea na wao wawe watu, ulikubali kuwangojea ili wao pia wawe watu,
ulikubali kuwangoja, ulikubali kuwangoja. Sikia kitu nyumba hii. Mungu ni mwaminifu.
Niwekee hayo maandishi kwa skrini. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Niwekee hayo maandishi kwa skrini. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Mungu ni mwaminifu, atakutetea. Mungu ni mwaminifu, atakupigania. Mungu ni mwaminifu, atakutetea. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Roho yako imekatika katika. Roho yako imeyeyuka. Roho yako ina machozi. Roho yako ina huzuni. Walikupiga kifua.
Sauti yako, mwambie Bwana, oh, roho yako inalia, roho yako inatokwa na damu, roho yako mwanangu ina machozi. Hauna hatia, lakini hauna mahali pa kuwekelea bega lako. You have nowhere to lean your shoulder. You have nowhere to lean your shoulder. You have nowhere to cry to. You have nowhere to run to. Mungu ni mwaminifu. Yesu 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 ni mwaminifu. Oh! Moyo wangu, moyo wangu unakuombea neema. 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 Sio rahisi. Sio rahisi. Sio rahisi wewe. Sio rahisi. Mambo hayo sio rahisi. Mambo hayo sio rahisi. Mambo hayo sio rahisi. Uliwangojea watu waliokuwa nyuma yako. Uliwangojea watu waliokuwa wamechelewa. Ulingojea mtu ambaye hakuona njia. Ulingojea mtu ambaye alikuwa ameaibika. Ulingojea mtu ambaye hakukuwa na namna. Ukasema nakungojea my brother, nakungojea my sister, nakungojea my uncle, na wewe uheshimike. Lakini leo kwenye midomo yao, kwenye midomo yao wanasherehekea aibu yako, wanasherehekea aibu yako, wanasherehekea mateso yako, wanasherehekea ukiwa na shida. Tena maneno wanaongea ni mazito. Hata ingekuwa ni wewe, huwezi kuwaongea vile wanakuongeanga. Hata pamoja na ubaya wote, huwezi kuwanena vile wanakunena. Pamoja na ubaya wote, wewe huwezi kuwawazia yale wanakuwazia. Wewe huwezi kuongea vile wanaongeanga. Wewe huwezi kusema vile huwa wanakusema. Pamoja na kusaidiwa, pamoja na mapito na machungu yako, huwezi kuongea maneno mazito ambayo huwa wanasema juu yako. Wanatamani ghafla ungepatwa na misiba, wanatamani ghafla ungeaibika, wanatamani ghafla usiwe na chochote, usiwe na chochote. Oh! Mtu mmoja anapata hiyo neema. Kuna mtu anapata hiyo neema. Bado kuna mtu anapata hiyo neema. Oh! Kuna mtu anapata hiyo neema. Dunia hii ni ya watu, dunia ina watu. Dunia ina watu, dunia ina watu. Lakini Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Atakurejeshea. Atakurejeshea kilichopotea. Atakurejeshea kilichopotea. Atakurejeshea heshima yako. Atakurejeshea uzuri wako. Atakurejeshea. Mordekai akamuomba Esther, akasema, wewe ni mtoto wa ndugu yangu, wewe ni mtoto wa ndugu yangu, nimesimama na wewe ukawa malikia. Haya masharti yote ni ya nini? Ati ndugu yangu niliyezaliwa na yeye, ati dada yangu niliyezaliwa na yeye, akitaka kuniona kwa sababu mimi ni askofu, nimwambie mtu, ambie ndugu yangu vile nimesema, na yakwambie vile ambavyo anataka. Hivyo ndio vile Esther alikuwa na treat Mordekai, baba yake mdogo, mtu ambaye ni askari wa kuchunga lango, aliyejinyima akapeana nafasi kwa sababu ya yule msichana afanyike mheshimiwa. Wanadamu, the sacrifices you made. Ninatafuta watu tu wachache katika ibada hii ambao wamegusa moyo wa Mungu, nipande maneno haya kwa anga yao ya kwamba Mungu
Atakusaidia. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, umenisaidia. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Oh. Oh. Eh. Eh. Oh. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, umetusaidia. Wewe ni Bwana, umelinda na mama yangu, umelinda na baba yangu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, umelinda na mke wangu, umelinda watoto wangu. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, umelinda ndugu zangu na dada zangu. Wewe ni Bwana, wewe, umelinda huduma yangu. Wewe ni Bwana. Kuna kitu Bwana anafanya. Jesus. Laiti watu wa hii nyumba mungekuwa mnaenda ile anga naenda. Laiti kanisa hili ungewachana na cheo yako, ungewachana tu na title yako ya kanisa na ufanyike mwana katika ibada hii, usikupite, isikupite. Nimesema kama message sio yako, inaweza kuwa ni ya mtoto wako. Mungu haropokwi. Inaweza kuwa ni message ya generation yako. Kuna kitu Bwana anafanya. Sijawahi kusikia vile nasikia hapa. Sijawahi. Nasikia wingu kubwa. Na Bwana ameniambia niwaambie atawasaidia tu. Mungu atakusaidia my daughter. Mungu atakusaidia my son. Watoto wa hii nyumba Mungu atakusaidia. Watu wasiokuelewa wameongea habari zako. Watu wasiokujua wamekusema. Watu wasioelewa uchungu ule umepitia wamekukalia kwa meza zao na wakakunena chochote walitaka kusema. Lakini Mungu oh, kuna kitu kinatendeka. Oh. Oh. Kuna wingu nyumba hii, kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa nyumba hii, kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa nyumba hii, kuna wingu kubwa. Kuna wingu kubwa kwa ajili yako. Kuna wingu. Oh. Oh. Mungu ni mwaminifu sana. Oh. Umepitia machungu mengi sana. Umepitia machungu mengi sana sana. Roho yako ni vipande vipande.
Umepitia machungu mengi sana, machungu mengi sana, machungu mengi sana.
Unadhaniwa kila ambacho sio, unasingiziwa maneno, unaitwa kila ambacho sio kweli. Umepigana vita vingi, umeandamwa mpaka kwa siri. Inua mikono yako juu. Inua mikono. Kama nitapata hata mtu mmoja tu nisafiri na yeye. Inua mikono yako. Simama watu wote. Wale mko na watoto naomba tu mnivumilie leo. Simama tu. Kile ninafanya huwezi nifanyia wewe. You cannot do it to me. Huwezi nifanyia ibada na kufanyia ibada. Inua mikono yako juu. Mungu ni mwaminifu, inafanywa 2 hours. Simwandike tu black and white. I don't need all those funny stuffs. 2 hours hata sasa nitaitumia wapi? Inua mikono yako juu kila mmoja. Wale mna nguvu ya kusimama, fungua macho yako uangalie mbingu. Kuna neema nyingi inaenda kushuka kwako. Umeumia, umeumia wewe, umeumia sana. Inua mikono yako, inua macho yako uangalie mbingu. Umwambie Bwana, ni wewe unaweza kunisaidia. Ni wewe tu unaweza kunisaidia. Wakati mwingine unajaribu kujieleza, kuna mtu anakuelewa. Wakati mwingine inabidi unyamaze. Wakati mwingine inabidi usikuwe very private kwa sababu unaogopa kujeruhiwa mioyo. Unaogopa kufanywa mabaya. Inua mikono yako mwanangu. Kama unaweza kusimama, inua mikono yako, fungua macho yako uangalie tu mbingu. Kuna kitu Bwana anafanya. Asa muwe macho sana, kuna kitu kinatendeka ukumbi huu. Kuna kitu Bwana anafanya kwenye ukumbi huu. Mwambie tu Bwana, ninaomba msaada wako. Baba, ninaomba msaada wako, ninaomba msaada wako, naomba msaada wako. Naomba msaada wako, naomba msaada wako. Kuna watu wanajua shida ni nini, kuna watu wanajua kuumizwa mioyo, kuna watu wanajua mapito ni nini. Kama hujawahi kulipata, omba Mungu usipitie kile wale wanalia wanapitia. Omba Mungu usione kile wale wanalia wanapitia. Kuna watu hata kukula kwao, hata kukaa kwao, hata maisha yao. Oh! Kuna watu si wanyamavu, walichagua kunyamaza tu. Si kwamba waliumbwa wanyamavu, walichagua kunyamaza kwa sababu ya mazito katika mioyo yao, kwa sababu ya mazito
ambayo wameyapitia katika maisha yao.
Father, I thank you. Baba, ninakushukuru. Shukisha mikono yako chini tu. Inamisha kichwa chako mbele za Bwana. Just bow down your head wherever you are. Mungu anahudumia moyo wa mtu katika ibada hii. Na ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana. Nikiwa kwa madhabahu nasikia spirit ya somebody. Ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana. Ni watu wengi sana wanahudumiwa. Ni wengi sana. Ni watu wengi
sana. Kuota ya hii nyumba, kuota ya nyumba hii. Fungua moyo wako, usiniangalie mimi. Bwana amenituma niongee na wewe. Unahudumiwa sasa. Unahudumiwa sasa. Unahudumiwa sasa. Unahudumiwa sasa. Hey. Wewe ni mtu ulipigwa teke. Mtu uliyemwamini alikupiga teke la uchungu. Mtu uliyemwamini amekula jina lako na akatema kama mate. Hey! Oh! Oh!
Suleimani akasema kila mwanadamu aliumbwa mkamilifu, lakini wanadamu wana mioyo ya ubunifu. Wanadamu wana mioyo ya kutengeneza mambo. Kizungu inasema they have an inventory heart. Wanadamu wana mioyo ya kubuni mambo. Suleimani akasema mwanadamu aliumbwa akiwa sawa, lakini moyo wa mwanadamu una ubunifu. Watu walijikalisha wakapanga mabaya juu yako, walipokutana na wewe wakakupiga pusupusu za Yuda Iskarioti, lakini mioyo yao inakukula. Wanachangia kushuka kwako, lakini wanakusifu. Wanachangia shida yako, lakini wanajifanya wako karibu na wewe. Ninaomba kwa madhabahu haya, Bwana aanze kuanika, Bwana aanze kuanika, Bwana aanze kulipisha kisasi. Baba aanze revenge yake, Yesu aanze revenge ya wasaliti, Yesu aanze revenge, Yesu aanze revenge, Yesu aanze revenge yake juu ya wasaliti, Yesu aanze revenge yake. Ninamuomba Mungu, hakuna mtu anayefanya mambo kinyume cha mwingine kwa siri atatoboa. Naongea kwa madhabahu haya, naongea kwa madhabahu haya, naongea kwa madhabahu haya. Mungu aanze kutulipishia kisasi, Mungu aanze kutulipishia kisasi, tena sio siri. Mungu aanze kutulipishia kisasi. Uliwalilia kwa Mungu, uliwatakia mema, lakini wamechimba shimo ndefu wakatamani uingie. Ninaongea kwa madhabahu haya, masaa ya Mungu kulipiza kisasi yamefika. Walicheka na wewe, lakini nyuma yake wanasherehekea shida yako. Bwana lipisha, Bwana tulipishie, Bwana tulipishie, Bwana tulipishie. Utashuhudia mambo ya kutisha, utashuhudia mambo ya kutisha. Bwana usinyamaze, Bwana usinyamaze. Walipishie watu wako kisasi, walipishie watu wako kisasi. Shida sio maadui zako, shida ni wale ambao wanatumiwa na adui zako. Shida ni wale ambao adui yako anawatumia. Shida ni wale ambao wanajifanya wako kwako, kumbe wanakuchimbia mashimo. Bwana anaenda kulipisha, na hii haitapendwa. Hii inaiongea haitapendwa. Hii inaenda kufanyika haitapendwa. Mungu anaenda kulipisha. Mungu anaenda kulipisha. Mungu anaenda kulipisha mambo machungu sana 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 sana. Ibada ya namna hii, ulimwambia Samueli, siku naomba ombi la namna hiyo, utavua viatu yako, kisha utakanyaga kwenye ardhi ya Israeli, na utaenda nguo yako nyuma ikiwa wazi. Usiwe na heshima upande wako wa nyuma. Utakanyaga kwenye ardhi ya Israeli, na ndivyo Mungu ataweka aibu kwa watesi wenyu. Ninaongea katika jina la Yesu. Umeishi bila kujua nani anachimba shimo lako. Umeishi bila kujua nani anakukula kwa siri. Ninatangaza nikiwa nimekanyaga kwenye udongo wa Bungoma, Bwana anaenda kuwalipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Nimekanyaga kwa ardhi hii. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana ameenda kutulipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Na kanyaga kwa ardhi hii. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana anaenda kutulipishia. Bwana anaenda kunilipishia Ratori. Bwana anaenda kunilipishia. Bwana anaenda kunilipishia. Bwana anaenda kulipishia watoto wangu. Bwana anaenda kulipishia watoto wa nyumba hii. Baba anaenda kunilipishia. Baba anaenda kutulipishia. Baba anaenda kutulipishia. Baba anaenda kutulipishia. Nimekanyaga Habari ya Bungoma, kama ulivyomwambia Samueli, vua viatu yako na uondoe nguo upande wa nyuma, kisha utakanyaga kwenye ardhi ya nchi na useme Bwana, oh, Bwana walipishie kisasi. Bwana anatulipishia, Bwana anatulipishia, Bwana anatulipishia, Bwana anatulipishia. Hatukwenda kwa vikao vyao, lakini Bwana alisikia. Hatukwenda kwa vikao vyao, lakini Bwana aliona. Bwana anatulipishia. Yesu!
Hey! Bwana anatulipishia. Kuna kitu kinatendeka. Wachungaji simameni, pastors. Kama ni mchungaji simama. Toa viatu yako. Every pastor, usimame kwa madhabahu. Taka kufanya ibada hatari leo. Kanyaga kwa madhabahu bila viatu, usivae viatu. Kanyaga kwa madhabahu haya bila viatu. Tunataka kumwamini Mungu kwa revenge yenye itatisha. Inua mikono yako kanisa nzima. Usisimame nyuma ya mtu unless when second hand pastor. Don't stand behind anybody. Kanyaga kwa madhabahu floor ya kwanza. Baba, katika jina la Yesu, nimeungana na ofisi yangu ya ukuhani katika ardhi ya Bungoma leo.
Watu wameumia pasipo kujua wanaumia kutoka wapi. Watu wamepitia pasipo kujua mapito yao yanasababishwa na nini. Maana iligharimu tu Yuda aliyekuwa upande wa Yesu kuwafikisha maadui kwa Yesu. Iligharimu tu Yuda aliyekuwa kwa kambi ya Yesu kuwaleta maadui mahali Yesu anafanyia ibada ya maombi. Tumekanyaga kwa madhabahu sawa sawa na maandiko. Ukumbi wote inua mikono yako juu. Bwana anaenda kuachilia revenge ambayo kuna watu watazika, kuna watu watalazwa, kuna watu watanyang'anywa vitu walinunua, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba, Baba ninakuomba. Hatutapigana vita tusivyovijua, hatutakiingia kwa kambi za adui zenye hatujui, hatutapigana adui ambao hatujui wametoka wapi, hatutaingia kwa anga tusioielewa. Sasa ninaomba katika jina la Yesu, roho yako ifuate miguu ya wasaliti, roho yako ifuate miguu ya wanaosaliti, roho yako ifuate wanaotuandama, roho yako ifuate wanaotufuatia mabaya, roho yako iwafuate wanaotuwekea mitego, roho yako ifuate wanaotusaliti. Baba, naomba kizazi chako, naomba kisasi chako, naomba revenge yako, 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 naomba revenge yako. Kila aliyetumwa kuja kama Yuda kutubusu, kila aliyetumwa kama Yuda kuleta mabaya, Baba ninakuomba, Yesu nakuomba, Yesu nakuomba, Yesu nakuomba, usinyamaze, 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 usinyamaze.
Your enemy can do nothing kama hana information. Adui yako hawezi fanya chochote
kama hakuna mtu anatokanga kwako anaenda upande wa adui zako kisha anaweka tayari. Hatutafanya maombi ya kutoelewa. Sasa ninamuomba Mungu, miguu ya yule ambaye anatumika yaanze kufuatwa. Sema afuatwe, sema miguu yake yaandamwe na Bwana, yaandamwe na Bwana, yaandamwe na Bwana. Endelea, yaandamwe na Bwana. Nyumba ya Yuda yaandamwe na Bwana, nyumba ya msaliti yaandamwe na Bwana, yaandamwe na Bwana. Endelea. Somebody pray now, pray now. Pray.
Pray. Unang'ang'ana kupigana vita vya bure na
Yule mtu ambaye unausiyedhania ndiye anatumika ili upitie hali ngumu. Bwana fuate miguu ya wale wanakuja kwako na wanatoka na habari inayosaidia maadui zangu. Nasema Bwana fuate miguu ya wale wanaonikujia na wanatoka kwangu na taarifa inayosaidia maadui kunishinda, inayosaidia maadui kwa vita. Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao. Omba vile naomba. Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao. Pray now, pray. Rabosaka makata rabosaya lekorabosika rabayanda. Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao. Omba, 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 ukimaanisha omba. Bwana fuate miguu, fuata miguu, fuata miguu, fuata miguu, fuata miguu, fuata miguu, fuata miguu yao. Wanangu muombe, kuna kitu leo. Fuata miguu. Umepigana na adui haushindi, umepigana na adui hauwezi. Kumbe kuna watu wanatumika kupeleka taarifa kwa adui zako. Mwambie Bwana, fuata miguu yao, fuata miguu yao, fuata miguu yao. Wale wanakuja kwako kuchukua taarifa, fuata miguu yao, fuata miguu yao. Pray. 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 Wewe utaona matokeo. Pray. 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 Omba. Adui zako walijuaje unalianga? Waliambiwa na wale wanakuja kwako. Waliambiwa. Ile mbinu adui amebadilisha, aliambiwa Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao, Bwana fuate miguu yao. Wale wanaandama watoto wangu, Bwana fuate miguu yao. Wale wanafuata watoto wa nyumba hii, Bwana fuate miguu yao. Wale wanaandama wa huduma wa nyumba hii, Bwana fuate miguu yao. Wale wanaandama wa mama wa nyumba hii, Bwana fuate miguu yao. Wale wanaandama wazee wa nyumba hii, Bwana fuate miguu yao. Wale wanaandama wa huduma wa nyumba hii, Bwana fuate miguu yao. Mungu wa agano, Mungu wa Israeli, Mungu wa Biblia, Mungu wa Musa, Mungu wa Yoshua, Mungu wa Wayahudi, Mungu anayeweka maagano. Baba usinyamaze, Baba usinyamaze. Kuna wanangu wamesalitiwa, kuna watoto wangu wamesalitiwa, kuna watoto wangu wamechimbiwa mashimo. Baba ninakuomba, oh, ninakuomba. Hauwezi kufanya chochote. Kila unachofanya wanajua mapema, wanakuattack. Omba, omba. Wamevuruga uchumba wako, wamevuruga ndoa yako, wamevuruga uhusiano wako, wanabeba taarifa mbaya juu yako, wanabeba taarifa mbaya juu ya nyumba yako, wanabeba taarifa mbaya juu ya maisha yako, ili kwamba usipenye.
Mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu.
Simama. Kuna watu kule nyuma, mwache ahudumiwe tu. Kuna watu kule nyuma. Unaweza kujitahidi kwa maombi sana, kumbe vile unachekanga na marafiki zako ndio vile wanachekanga na adui yako. Wakitoka kwako wanawapea mbinu, utashangaa siku chache kutoka leo. Wale wanatumika kwa ubaya katika maisha yako wataumia sana, wataumia. Mungu akamwambia Samueli, utakapoingia mji huo kwa sababu ya ubaya wao usivae viatu, kisha nguo yako pande ya nyuma uondoe. Vile watu watakavyoiona aibu, hiyo ndiyo aibu nitaweka Israeli. Mungu akamwambia Suleimani, sitararua ufalme wako, lakini siku utaondoka kwa mtoto wako nitaurarua. Biblia inasema wakati Abiya anaenda kukutana na Rehoboamu mwana wa Suleimani, alikuwa amevaa nguo mpya. Mungu akamwambia, toa hiyo nguo irarue kwa vipande 12 na kisha umpatie vipande 10 na umwambie ufalme wako umeraruliwa na nimeugawa kwa mtu mwingine. Nimefanya hivyo kwa sababu singefanya siku ya baba yako, maana nilifanya agano. Ninamuomba Mungu katika jina la Yesu, nikiwa na jeshi la makuhani kwenye madhabahu haya, ya kwamba kuanzia leo wanaotumika kinyume cha maisha yako watakula fungu la maadui zako. Wanaotumika kinyume cha maisha yetu watakula fungu la maadui zako. Wanaotumika na adui zako watakula fungu la maadui zako katika jina la Yesu. Wanaotumika kinyume cha maisha yako watakula fungu la maadui, watakula fungu, watakula hukumu ya adui zako katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ninakushukuru kwa sababu
ya mchana wa leo. Barikiwa na uabudiwe, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Saidia hao wako chini. Nani huyo? Keti sasa, keti tu. Pastor, saidia huyo. Kuna watu wako kule chini. Sijafanya deliverance leo. Pastors, please wahudumie hao. Kama kuna mtu hapo chini nataka kukuongoza katika maombi dakika zingine chache, alafu nafunga. Msaidie tu. Saidia wale wengine, mketi tu. Unaweza kuwa unang'ang'ana siku nyingi sana, kumbe wale watu unajua ndio wanapeleka taarifa yako, wanafanya adui zako wanakuwa na wakati mwepesi wa kuhandle mambo yako. Mungu anaenda kufanya kitu, kuna mtu atashangaa. Watu watashangaa. Lile fungu la adui atalikula mjumbe. Nasema lile fungu la adui atalikula mjumbe. Atalikula mjumbe, atalikula mjumbe. Sema ameni ya fujo. Kuna watu mioyo yao imeruka kwa sababu ya watu. Watu wamevamia life yako, wamevamia ndoa yako, wamevamia huduma yako, wamevamia mambo yako. Hauna heshima uliokuwa nayo, hauna mazuri uliokuwa unafikiria. Hata hawajali condition ya moyo wako, hawajali majeraha yenye uko nayo, hawajali ni nini una feel. Wao wataendelea kukurushia mawe tu pasipo kujua uko wapi katika spirit yako. Mungu ni mwaminifu. Nipate watu wachache tu wanaweza kutoa dhabihu katika ibada hiyo, kisha niingie kwa ombi la mwisho, na Mungu atakubariki sana. Naomba tu iwe ni hiari tena, sio lazima. Ni hiari tu katika moyo wako, unaelewa nini. Ninaweza kuwa ninafanyia watoto wako ibada hii. Naweza kuwa nafanyia mtoto wako ambaye atakuwa mtu mkubwa sana, lakini anaweza kujipata katika mazingira ya maonevu mengi. Anaweza kupitia kuonewa kwingi, sio leo. Mungu akamwambia Abiya, kata nguo yako vipande 12, vazi lipya likate kwa vipande 12, mpatie huyu 10, baki na 2. Moja usiondoe kwa Suleimani, kwa sababu nilifanya agano Kwamba sitaondoa utawala kwake, lakini nimekwisha kugawa utawala baada ya yeye kuondoka. Ukafanya kitu ambacho leo kitakuwa ukombozi kwa mtoto wako ambaye future yake adui ameipangia, future yake adui amekusudia kuikoroga isiwe na chochote. Unaweza kuniamini kama kuhani ukatoa sadaka ya 1000 yako ama 500 kama ni wewe, kimbia, na sio lazima. Unaweza kumpatia Bwana dhabihu ya 1000 ama 500 kama ni wewe, kimbia tu, usiangalie jirani yako. Tuko katika anga ya vita, tuko kwenye anga ambayo sio ya kawaida. Kama wewe ni wa kuelewa utafanya haraka sana. Kama wewe ni usio wa kuelewa utabaki na change zako, kama vile labda unakusudia nitatoa 100, nitoe sijui 200 siku nyingine. Kama unanielewa kimbia, nimekuingilia kwa anga yako, nipigane vita. Ujui nini kinakukula. God bless you. Ujui nini kinakuandama, ujui nini kinafuata maisha yako. Wewe unaonanga tu ametupa mawe, usijue hiyo mawe imekonektiwa na nani. Kimbia na 500 yako, kimbia na 1000 yako, kwa hiari tu, kwa hiari tu, kwa hiari tu, kwa hiari tu. Unaposhuhudia mambo mazuri kuna watu wanaumwa. Unaposhuhudia mafanikio kuna watu wanaumwa. Wanapoona tu amani kwa nyumba yako, mioyo inawatesa.
Sema kuanzia leo katika jina la Yesu. Sema kuanzia leo katika jina la Yesu, hukumu ya adui yangu itawakula wajumbe wake. Sema kila hukumu iliyo juu ya maadui yangu itakula wajumbe wao katika jina la Yesu. Sema ameni ya fujo. Umetamani kuwa na watoto, umetamani ndoa yako iwe vizuri, lakini kuna watu wanatumika sana, wewe huna habari. Wanakupiga kifua, wanacheka na wewe, wakienda upande wa adui yako wanafanya the same. Taarifa wanaokuletea sio ile wanapelekea adui zako. Na mimi ninakutabiria nikiongea maneno haya, niko kwa madhabahu. Umepambana na vita rahisi kwa sababu supplier wapo, supplier wapo, na ndio maana juu ya supplier wa adui yako nimeweka hukumu ya adui yako. Nimesema juu ya supplier wao nimeweka hukumu ya adui juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu Kristo. Kile kitakula adui kikule na wajumbe wao. Nimesema kile kinakula adui yako kikule na wajumbe wao. Nitasema mara saba, kile kinakula adui yako kikule na wajumbe wao, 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 kikule na wajumbe wao.
Umeanza kutafuta kibarua mahali fulani, washaambiana, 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 huyo anatafuta kibarua. Kuna pesa umeahidiwa mahali ukaseme, ukaambia mtu, ashaambia wote wanajua kuna pesa, wameanza kufunga pesa yako isifunguke.
Sikiliza, juu ya adui yako ile hukumu Bwana ameweka juu yake, hata wajumbe wao, hiyo hukumu na iwapige na wao. Nasema iwapige na wao, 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 iwapige na wao.
Unashangaa inakuagaje? Unashangaa wanajuaje? Kumbe kuna watu katika maisha yako. Hautaumia tena, hautaumia tena. Roho yangu inasikia kutamka maneno haya, hautaumia tena, hautaumia tena. Nasema hautaumia tena. Nasema hutaumia kwa sababu ya mtu, hautaumia kwa sababu ya mtu. Watakuwa njiani katikati ya kwao na kwa adui yako, na Mungu anawapiga
wakiwa katikati ya njia na evidence. Mungu atawapiga wakiwa katikati ya njia, wanapeleka ujumbe, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga.
Kuna watu wameumia, watu wameumia, kuna watu wameumia sana sababu ya watu. Chukua dhabihu ya 300, kimbia kwa madhabahu haya. Nataka kuingiza katika ombi awamu la mwisho.
Umenielewa tu, kimbia mbio na 300 yako. Umenielewa tu, umenielewa tu. Mimi vita hivi nakupigania kama baba. I'm fighting for you. I'm fighting for you kama mwanangu. Fighting for you. Huenda usione chenye mimi ninaona. Huenda usione chenye mimi ninaona. Huenda usione kile macho yangu yanafunguliwa kuona. Huenda wewe usione. Huenda usione kile ambacho mimi ninasikia. Hata ndugu yako real tu. Anaweza pigia ndugu yako simu akamwambia, huyu nasikia anataka kufanya kitu fulani, na ukakorogwa na watu wa damu yako. I know what I'm talking about. You may not be able to see it because level yako ya kuona ni tofauti ni yangu. Your own uncle, your own aunt can be the problem of your life. Ukafikiria ukimwambia mambo yako anaweka, kumbe ndiye anapeana taarifa ya kwamba huyu ana mipango ili usifaulu.
Nimeongea kwa anga yako, wakiwa katikati ya kwao na kwa kupeleka ujumbe, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga wakiwa na evidence kwa mikono. Mungu atawapiga,
Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga, Mungu atawapiga. Haitakuwa tamu hii, haitakuwa tamu, haitakuwa tamu. Ni marafiki wa mke wako, ni marafiki wa mume wako. You call them family friends, call them close to people, close to you. You call them I don't know, you call them I don't know. Oh, kumbe wao wamechangia vita yako haiishangi. Kama hujui ninasema nini. Daudi alipokuwa amewachwa na Suleimani, Daudi alikuwa amekaa kwenye kikao akipanga vile atakimbia mtoto wake. Akauliza wenzake, Ahitofeli yako wapi? Ndiye alikuwa mshauri mkubwa wa Daudi. Akaambiwa Ahitofeli hayuko. Alipoulizia akaambiwa hata Ahitofeli ameenda kwa Absalomu kumwambia siri zako. Alipofika kwa Absalomu, Ahitofeli akashauri Absalomu mambo mazuri, lakini kikao ikamkataa
kwa sababu alikuwa upande wa Daudi. Niko hapa niongee kwa anga yako, wakiwa na evidence kwa mikono, wakiwa na evidence kwa mikono ya kwamba wao ndio wamekusaliti mwanangu. Bwana wapige, Bwana wapige, Bwana wapige, Bwana wapige, Yesu awapige. Akauliza amefanyaje?
Akasema Ahitofeli ako kwa Absalomu. Akasema hata Ahitofeli ameenda huko. Akasema sikiliza Biblia. Maandiko yanasema Daudi akasema na mashauri yake yawe ujinga. Ahitofeli alipopeana mashauri, wale watu wakakataa. Biblia yangu inasema Ahitofeli alipotoka kwa Absalomu kwa sababu ya aibu, alienda akajinyonga na akafa.
Hawatakuwa na amani, hawatakuwa na amani. Wanaochangia shida yako hawatakuwa na amani. Wanaochangia tabu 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 yako watakufa kifo ya Ahitofeli. Waliochangia shida yako hawatakuwa na amani. Nasema hawatakuwa na amani, hawatakuwa na amani, hawatakuwa.
Akatoka pale analia, kaenda akajinyonga. Watu wakamwambia Daudi, Ahitofeli amejinyonga. Haya ndiyo maneno washauri wa Daudi walimwambia. Kuna watu Mungu alikupatia umuhimu wao tu, so long as wanakufanyia mema. They are only important because God raised them to advise you. When they get away from you, the usefulness is removed because you are not the same as the people they are serving. Are you getting me? Wakikuondokea tu, ile neema inaondoka. Maana Mungu alipatia Ahitofeli neema kwa sababu ya Daudi. Maandiko inasema Ahitofeli alikuwa akishauri mtu, wanadhania ni miungu ameongea. Maana Mungu alikuwa amepatia Daudi ufalme mkubwa na lazima angemuinulia mtu wa kumshauri vizuri ili utawala wake uimarike. Ile siku aliondoka katika nafasi ya neema, alijinyonga. Ninaongea kwa anga yako, uwajue usiwajue, Uwapende usiwapende, ninatangaza kuumia kwao, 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 ninatangaza majeraha yao tena makali sana, kali sana. Akajinyonga. Yuda alipomaliza kumuuza Yesu, akagundua Yesu hata akifa atafufuka. Alirudisha pesa kwa wale walimuuzia, akamwambia hizo pesa hatuwezi kuzichukua. Wale watu wakachukua hizo pesa wakapatia wakuu wasimamizi wa hekalu, wakaambia nunueni shamba itakayekuwa maziko ya watu wanaokufa wakifanya dhambi kanisani kama Anania na Safira. Wakanunua shamba. Mpaka leo hiyo shamba ipo mahali watu walikuwa wanazikwa kwa sababu ya kufanya mabaya. Sikiliza kama kwa taarifa zako. Watu hao Biblia imesema wamezikwa, lakini ukisoma katika translation ya Waebrania hawakuwa wanazikwa, walikuwa wanatupwa kwa hiyo shamba. They just throw them there. Na unaoza. Mpaka leo ukienda utakuta kwenye yale mapango kuna fufu za watu walitupwa wakaoza. Maana hawakuruhusiwa mtu kuamon, na haikuruhusiwa mtu kuomboleza, na haikuruhusiwa mtu hata kulia kwa sababu yao. Maana aliyewalilia alikufa kama wao. Hawakuzikwa. Biblia inasema Anania alizikwa, hakuzikwa. Walikuwa wanaenda wanatupa kwa hiyo shamba. Shamba ya msaliti. Haleluya. Bwana akupiganie. Bwana akupiganie na nyumba yako. Wamekutakia mabaya uone mema. Wamekutakia kushindwa uone ushindi. Wamekutakia laana upate baraka. Wamekutakia magonjwa uishi. Wamekutakia kufilisika uongezeke. Sema ameni ya fujo. Kimbia na 200 yako. Unaweza kumpatia Bwana 200. Kimbieni sana, muda wangu ni mchache, nataka kufunga ibada. Kimbia na 200 yako. Unaweza kumpatia Mungu 200. Hiyo unaweza. Kimbia mbio. Kimbia mbio. Ukiwa na fungu la 10, jitahidi uwe mwaminifu kwa hiari, sio kwa lazima, kwa hiari. Tithe yako, Bwana amekubariki, umepata faida kwa kazi yako, kwa mshahara wako, kimbia na 200 yako. Watu wa 100 sote tukimbie hapa. 100. 100 unaweza kumpatia Bwana 100, kimbia na 100 yako. Usiningoje kwa 50. Wewe kimbia tu, ni sacrifice unafanya. Kimbia na 100 yako. Mungu amekusaidia huku kuwa venye uko, maisha yako yalikuwa mengine, Bwana amekusaidia. Kimbia na 100 yako. Nataka kufanya ombi la mwisho. Nataka niombee mtu katika ibada hii ninapomalizia. Ukiwa na fungu la 10, ukimbia na 100 yako. 50. Umebaki nyuma 50. Kimbia mbio sana, usiwachwe, kimbia 50. Whatever you have now. Wale mko nyuma ya 50, fuata nyuma. God bless you. Mungu akubariki baba. God bless you. Kimbia na sadaka yako, sijaitaja, kimbia. Kimbia na sadaka yako. 50, 20, 10, kile uko nacho, kimbia. Nataka kufanya ombi dakika moja. Umeng'ang'ana sana, lakini haujuangi nini kinafanya unang'ang'ana. Haujuangi nani wamechangia kung'ang'ana yako. Unapitia mambo magumu na hujui nani amesababisha kung'ang'ana kwako. Uko fooled na watu kwamba ni ya rafiki zako, kumbe wao ndio wamekuchimbia mashimo. Uhusiano yako inamalizanga miezi inavunjika. Wale unaambia ndio wanaenda kuambia your boyfriend or your girlfriend. Ndoa yako inatatizika kwa sababu ya watu ambao unawaambia maneno ya ndani sana. Unafikiria wana uwezo wa kuweka, kumbe wanaenda kuambia partner wako mambo ambaye hakustahili kuambiwa. Watakula hukumu ya adui yako. Nimesema nikiwa sina viatu, watakula hukumu ya adui yako. Sema ameni ya fujo. Watakula hukumu ya adui yako. Vile walipenda adui yako, ndivyo watakula hata hukumu yake. Sema ameni ya fujo. Vile walipenda kufurahisha adui yako, ndio watakula hukumu na yeye. Sema ameni ya fujo. Ninakuombea Mungu, utaona mambo haya si muda mrefu, you will see it. Huenda si nyinyi wote, lakini kuna mtu tumeenda naye kwa ibada, kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Wewe ni mgonjwa, kimbia hapa. You are sick. You are sick, run. Hakuna mgonjwa. Inamisha kichwa chako niombe. Baba, katika jina la Yesu, Ninakushukuru kwa kuwalinda wanangu wote kwamba ni wazima. Hawa ni wazima, wote ni wazima, na kurejeshea utukufu. Umewapigania vita, umewatetea Bwana, unawapatia kula na kunywa, umefuta aibu kwao, umeondoa kudharauliwa. Wale walikusudiwa kung'ang'ana, umeweka heshima, umebadilisha majina yao. Baba, niseme nini mtumishi wako? Ninapiga magoti kwenye madhabahu haya, kiombea wana wangu neema, kiombea wanangu neema, kwa kazi ya mikono yao neema, kwa ndoa zao neema, kwa biashara yao neema. Mwanzo wa wiki mpaka mwisho neema yako iwafunike. Wanapotoka Bwana, wakaende wakiwa salama, tena watakaporudi Baba yangu wakarudi wakiwa salama. Ondoa laana kwa nyumba zao, ondoa roho za mabaya kwa njia yao, ondoa kung'ang'ana katika nyumba zao. Bwana, ukawakirimie baraka. Yule anasikia kuchoka, mtie nguvu. Yule ambaye amepitia vita vingi sana, atajui afanyaje, Bwana ukamfungulie njia. Usikubali hata mtu mmoja wa nyumba hii akiaibika. Nainua viongozi wa nyumba hii Bwana, uwaguze, bariki maisha yao, watetee na kuwatenda mema, wamama kwa wazee. Naombea watoto wa nyumba hii, naombea wamama wa nyumba hii, naombea wandugu wa nyumba hii. Bwana, nawasongesha mbele zako ya kwamba Baba utawabariki, Bwana utawalinda na kuwatenda mema. Mweka maneno haya kwenye moyo wangu. Siku nyingi sijahubiri, nimefundisha tu, lakini Bwana leo ukaniambia niseme na watu hawa ya kwamba wewe ni mwaminifu, na kweli wewe ni mwaminifu. Kawashike watu wako mkono Bwana, ukawalinde. Wametoa sadaka na dhabihu na zaka, Bwana uzikubali na uzibariki. Kule wanaenda Baba yangu, vita vinaweza kuwa ni vikali, mambo mengi yanaweza kuwa imewazunguka, wanaweza kuwa wamewekewa mitego kila sehemu. Baba, naomba msaada wako. Wewe ni Mungu mwenye uwezo, neema yako iwatangulie wanangu, watetee kazini, watetee kwa biashara zao, watetee kwa ndoa zao. Wengine wamedhania ni wateja, kumbe hata si wateja wanakujanga kwa biashara. Ni watu wanaokuja kuokota pesa yao, ni watu wanaokuja kuokota biashara zao. Baba, ninakuomba, oh Yesu, oh wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Moyo wangu unakuinua sana, moyo wangu unakuheshimu. Wajalie watu wako neema nyingi, wajalie watu wako neema, wajalie watu wako neema. Usikubali makusudi ya adui yao ikafanikiwa, usikubali mitego waliotegewa ikafanikiwa, usikubali mabaya yote yaliyokusudiwa juu yao ikafanikiwa. Oh Yesu, oh, oh. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, asante. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, asante Yesu, wewe ni Bwana. Oh. Wewe ni Baba, wewe ni Bwana, asante Yesu, wewe ndiwe Bwana. Ah. Ulinde kazi ya watumishi wako, ulinde biashara za watumishi wako, ulinde ndoa za watumishi wako, ulinde watoto watumishi wako. Nimesimama kama baba kwa madhabahu hayo, niombee watoto wa nyumba hii ya kwamba mtego wa adui hautawaweza, mabaya yaliyokusudiwa juu yao haitafanikiwa, njama za adui juu yao hazitafanikiwa, maroho yaliyokusudiwa juu yao haitafanikiwa. Maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu sana. Oh!
Mema. Yesu awatende mema. Unapotoka nyumba hii leo, wanangu, Bwana awatende mema. Mungu akutende mema na watu wa nyumbani kwako. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema na familia yako. Mungu akutende mema na jamii yako. Mungu akutende mema na uzao wako. Mungu akutende mema. Mungu akutende mema kazini. Wale walikuja kwa biashara yako, wadhania ni wateja, kumbe walikuja kuchunguza kazi yako. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Baba akusaidie. Baba akusaidie. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu umetusaidia katika awamu ya mchana. Enda nasi na utubariki. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Uende na amani na uone matokeo haya kwa wema kwa ajili ya huyu Mungu kwa jina la Yesu. Patie Yesu makofi mengine mazuri. Unaweza kudhania mtu ni mteja, kumbe hata si mteja wako, hata siku moja hajawahi kuwa mteja. Anakujanga mara tatu kwa mwaka, miezi ya kufanana, siku za kufanana. Malengo yake si kununua kile unauza. Unisikilize, maana mambo haya utayaona. Wanatumwa na competitor wako kununua kile unauza, wanaenda kuambiana wakiwa na hiyo mzigo yako kwa mikono yao, hawajafikia kule wametumwa. Mungu atawapiga. Ninasema Mungu atawapiga. Ninasema Mungu atawapiga. Mungu atawapiga. Utakuja kushuhudia hapa, maana ibada ina ushuhuda, utakuja kushuhudia. Wakiwa na evidence kwa mikono, wametoa kwako, wanapeleka kwingine. Mungu atawapiga, na sio muda mrefu, maana yeye ni Mungu ambaye ni mwaminifu sana. Ninasikia kufanya maombi na watu on Wednesday. Itakuwa siku ya maombi kanisa nzima. Itakuwa prayer day ya kanisa yote. Mtatangaziwa, lakini nimeomba niseme kwamba on Wednesday itakuwa ni siku ya kanisa hili lote kuja kunyenyekea mbele za Mungu na kuombea maisha yako. Masaa mawili tu, saa 6 mpaka saa 8. Fanya kazi zako, panga mambo yako, alafu waambie wateja saa 6 mpaka saa 8 na ushirika na Mungu. Ibada hiyo haina kuongea, ni kulilia Mungu. Nimekupeleka anga kubwa leo ya kupiganiwa. Lazima uwe na misuli ya kukaa kwa hiyo anga. Na siri ni maombezi. Amen. Omba ruhusa kwa bosi wako. Omba ruhusa mahali unafanya kazi, tafuta mtu. On Wednesday nitakuwa na muda tu hapa, na wale watu mtakuja, ni siku ya maombi ya kanisa nzima.